Kuzungumzia madhara ya corona ya muda mrefu, hii tunaita WHO inaita ni post covid sequela au post covid lung disease au tunaita long covid, yani corona ndefu, corona ambayo inachukua muda mrefu. Mimi nafanya study na actually nimeandika PhD yangu ambayo pia nilikuwa nafanya kwenye mambo mengine, lakini nimeingiza pia hiyo kama moja ya vitu vya kuweza kuvitafiti, kuweza kuangalia madhara mapana ya ugonjwa wa corona ambayo tumeona tangu corona iliyotokea mwaka 2002, 2003 iliacha madhara makubwa kwa watu. Na kwa sasa hivi tumeanza kuona wagonjwa ambao wameugua corona, manake mapafu au mishipa ya damu au kwenye figo au kwenye via vya uzazi ndio sehemu ambayo ndio uwanja wa mapambano kati ya mdudu corona pamoja na kinga za mwili. Kwa hiyo zinapopambana mafahari wawili, maanake kinachoharibika ni nyasi. Kwa hiyo mapafu yanakuwa kama ni uwanja ambao nyasi zake zimeharibika baada ya mapambano kati ya kinga za mwili na mdudu. Kwa maana hiyo mapafu yakishaharibika, baadaye kama hujafariki, kama mtu ukipona, maana yake mapafu yanapona kwa kutengeneza makovu. Na mapafu yakitengeneza makovu, maana yake sasa yanashindwa kubeba hewa, kubeba oxygen. Kwa maana hiyo mtu hata kwenye kazi zako za kawaida utakuwa huwezi kufanya. Tunaona wagonjwa wanakuja clinic, unamwambia mgonjwa atembee dakika 6, hawezi kutembea kwa sababu mapafu yake hawezi kubeba oxygen, kidogo tu anahitaji msaada wa oxygen. Au kumwambia apande ngazi hawezi. Kwa hiyo maana yake haya madhara yanaharibu, tunasema quality of life, yanaharibu maisha yako na shughuli zako pia. Ambao hao ni wagonjwa ambao tunaona on real sense. Mimi nimesema nafanya study kwenye hizo, nafanya PhD yangu in that area. Nilikuwa nifanya kwenye TB, wala wa TB, lakini pia nimeingiza wagonjwa wa COVID ambao kujaribu kuangalia long COVID. Kwa hiyo tunayoyaona sasa hivi watu maisha yao yamebadilika sana. Hawawezi tena kufanya kazi zao za kawaida. Kwa hiyo haya mambo tusiyachukulie kama masiara, kama utani, lakini ni mambo ambayo tunayaona yameathiri watu wengi sana. Na kitu ambacho watu pia hawajui, tunavyoona watu wanaendelea kukutana hapa nchini kwetu, kwenye mikutano, kwenye mpira, si kwenye matamasha. Ikishatokea na matamasha, sisi ambao tunakaa hospitali tunajua kabisa baada ya siku mbili, siku ya tatu tunaanza kupokea wagonjwa. Kitu ambacho watu nafikiri hawakielewi. Na ugonjwa huo sasa hivi ulikuja, ile wave mbili zilizopita ugonjwa ulikuwa unakuja juu, lakini baada ya muda mfupi unashuka. Kwa bahati mbaya hii COVID ya sasa hivi ugonjwa uko juu na umebaki juu na wagonjwa wanaongezeka. Kwa hiyo nafikiri hii inatulazimisha tuingie tukatafute chanjo, kwa sababu tunao wenzetu kwa mfano wanaingia kwenye mipira Ulaya kule kwa sababu wote wamechanjwa. Sasa ni zamu yetu, tusidharau hii kitu. Huu sio ugonjwa wa wazungu, sio ugonjwa wa China, huu ugonjwa sasa hivi ni wa dunia nzima. Kwa hiyo hii ni wake up call, yani ni tunaamshwa kwamba kuna madhara tunaweza tukayapata. Kama hatujapata sasa hivi tutayapata baadaye kwa sababu ya mdudu corona. Kwa hiyo tutumie nafasi hii, tutumie fursa hii ambayo tumepewa na serikali tukachanje ili kuweza kuepusha madhara yote haya.